Nikukaribishe tena mtazamaji wa Manyuz TV kuendelea kupata habari za kimichezo kutoka hapa. E bwana, klabu ya Young Africans Sports Club siku ya leo imefanya utenguzi katika benchi lake la ufundi, halikadhalika imefanya uteuzi katika benchi lake la ufundi kupitia kumalizana na aliyekuwa kocha msaidizi katika klabu hiyo Filipe Pedro. Baada ya makubaliano ya pande zote mbili, wameweza kumruhusu kwenda kufanya kazi sehemu nyingine. Kocha Filipe Pedro ambaye ameitumikia klabu ya Young African kwa kipindi fulani ameweza kupewa thanks siku ya leo kupitia akaunti za mitandao ya kijamii ya klabu ya Young Africans Sports Club, Instagram pamoja na Facebook. Siku ya leo wameweza kuandika ujumbe huu kama shukrani kwa utumishi wa kocha msaidizi Filipe Pedro kwa kipindi chote ambacho alikuwa akiitumikia klabu hiyo. Wameandika, asante kocha Filipe Pedro, wananchi tunakutakia kila laheri, ikiwa ni kama kumwaga kocha msaidizi katika klabu hiyo ya Young Africans Sports Club. Baada tu ya kumuaga kocha Filipe Pedro, klabu ya Young Africans Sports Club siku ya leo imeweza kumtambulisha kocha mpya msaidizi ambaye ataendelea kuitumikia klabu hiyo kwa kipindi ambacho klabu hiyo imeachana na kocha wake huyo msaidizi Filipe Pedro na inajipanga kuingia katika michuano mbalimbali ya NBC Premier League na michuano mingine ya kimataifa hivi karibuni. Kocha mpya msaidizi anaitwa Marcus Pereira da Silva ambaye CV zake zinaonyesha kabisa ni kocha mwenye viwango na anatarajiwa kukifua kikosi cha Young African na kuwa na kikosi bora katika mashindano yanayofuata kwenye msimu huu wa 2026 kuhakikisha klabu hiyo inaenda kufanya makubwa na kuchukua mataji katika michuano mbalimbali itakayokutana nayo. Klabu hiyo pia imeweza kumkaribisha kocha huyo mpya msaidizi kupitia mitandao yake ya kijamii ya Instagram pamoja na Facebook. Wameandika ujumbe huu: karibu Jangwani kocha msaidizi Marcus Pereira da Silva. Klabu ya Young Africans Sports Club, ukiachana na usajili huu mpya wa kocha msaidizi Marcus Pereira da Silva, imeendelea kufanya usajili kwa wachezaji ili kukiimarisha kikosi kabla ya kufungwa kwake rasmi kwa dirisha la usajili hapo Januari 30 mwaka huu 2026. Sajili zake mpya katika klabu hiyo ni pamoja na Allan Okello na Aulindo Aurelio Depu. Yes, hii ni Manyuz TV, endelea kufuatilia ili kupata update za kimichezo, burudani pamoja na kufahamu maelekezo ya tech. Tukutane tena hapo baadaye, usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.